Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, kuna aina nyingi sana za mazao ya shambani ambayo huwa yanaongezwa thamani kwa kusindikwa baada ya kuvunwa. Mazao ya shambani aina zake ni kama vile mazao ya nafaka ambayo ni kama vile mahindi, mpunga na kadhalika. Kuna mikunde kama vile kunde zenyewe, maharage, choroko na kadhalika. Kuna mbegu za mafuta, nazi, ufuta, alizeti na kadhalika. Kuna mboga na matunda, mchicha, maembe na kadhalika. Kuna mazao ya mizizi, mihogo, viazi na kadhalika. Kuna mazao ya viungo, karafuu, iliki na kadhalika. Lakini kuna mazao ya mimea na miti dawa. Hii iko mingi sana. Kwa hivyo yanapovunwa haya huwa yanaongezwa thamani ili kuweza kupata kipato kikubwa zaidi kuliko kuuza vile yakiwa mabichi. Kuna aina nyingi sana za kuongeza thamani. Kuna njia nyingi sana za kusindika. Mfano, kuna kusindika kwa kukausha, kuna kusindika kwa kusaga unga, kuna kusindika kwa kukamua mafuta, lakini kuna kusindika kwa kutengeneza juisi, jamu, achari na kadhalika, sosi wengine wanatengeneza. Kwa hivyo, kwa aina zote za matunda, za mazao ya shambani, somo lake ni refu. Mimi nilikuwa nataka kuonyesha mfano tu wa zao moja ambalo ni hili hapa linaloonekana. Huu ni mmea wa miti dawa. Hapa nimekausha. Hii ni moja miongoni mwa njia za kukausha, njia ya asili kabisa. Nimeweka ndani kwenye kivuli mpaka ukakauka. Hivi sasa uko tayari kuweza kuufanyia kazi, kama kutengeneza mafuta au kama kusaga kupata unga na kadhalika. Huwa tunakausha kwa njia nyingine kama kwenye solar dryer ambayo ni kaushio la jua. Tunaweza kukausha kwenye oven, unaona, ili kuweza kuwa kavu, alafu kuweza kwenda katika hatua nyingine. Na baada ya kukausha hapo, kwa mfano, tunapotaka kwenda kusindika sasa kutoa unga, tunakuja katika mashine hii hapa, tunajaza hapo ndani na ni mashine ya kusaga ambayo inasaga na kutoa unga. Baada ya kusaga kutoa unga, nimesindika kupata vidonge. Hivi ni vidonge. Vidonge kama vidonge vyako unavyotumia kule hospitalini, hivi ni vidonge. Lakini ni vidonge vilivyotokana na miti dawa. Unaona? Baada ya kutengeneza vidonge, hapo nimeweka mbele ya feni ili iweze kukaushwa kwa kutumia upepo, lakini vile vile naweza kutumia jiko kwa joto kavu ambalo linapaliwa makaa, na tunaweza kukausha vile vile kwa kutumia oven au kwa solar dryer kama tulivyoeleza mwanzo. Tunaweza tukafanya usindikaji, kwa mfano mazao mafuta kutoa mafuta ya mgando, mazao ya mafuta kutoa sabuni na kadhalika. Lakini vile vile kutengeneza bidhaa nyingine mbalimbali kwa kutumia mazao ya shambani. Kwa hayo mengineyo yote, basi tuwasiliane ili tuweze kubadilishana maarifa. Naitwa Ustadh Kupa Pazi, niko Kivule Nyang'andu, mtaa wa Magore, kata ya Kivule, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia huwa napatikana Bagamoyo. Namba zangu ni 0622 04 85 87. Namba nyingine 07713 50 69 75. Karibuni sana tuweze kubadilishana maarifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.